Kuongea akatokea. Biblia inasema akawatokea, akaanza kuongea nao, macho yao yakafunikwa wasimtambue. Akawauliza, jamani, mnaongea nini wakati mnatembea? Wakasimama wote wamekunja nyuso. Kwani wewe ni mgeni? Hujui mambo yaliyotupata hapa? Unajua story ya Yesu, hata ungemuuliza mtoto mdogo siku ile ya kusulubiwa kwa Yesu, hakuna mtu ambaye hakwenda uwanjani kuyaona yaliyokuwa yanaendelea. Kwa kila mtu kwenye kile kijiji alikuwa anajua hilo tukio la nani? La Yesu. Sasa wanapolizungumza sio story ngeni. Sasa ghafla Yesu anauliza, mnaongea nini? Story gani hii mnaongea wakati mnatembea? Wakasimama wakamwambia, hivi wewe ni mgeni? Hujui vitu vilivyotokea hapa kwetu? Akawauliza, vitu gani? Wakaanza kumsimulia, wanamuongea yeye, si mambo yanayomhusu Yesu. Yesu wetu ambaye tulikuwa tunamtarajia alikuwa mtu mkubwa, tulikuwa tunatarajia yeye ndio atakayetusababishia ukombozi. Akawarudia akawaambia, mbona mioyo yenu ni migumu? Mbona mnaenda kanisani lakini mioyo yenu ni migumu? Hamuelewi maandiko yaliyotabiriwa. Akaanza kuongea habari za Musa, habari za manabii, akaongea habari zake mwenyewe kabisa, akawaelewesha, akamwambia msiwe na mioyo migumu, yaliyoandikwa lazima yatimie. Ilitabiriwa ya kwamba atakamatwa, atakufa, atazikwa, lakini siku ya tatu atafufuka. Msikae na mioyo migumu, badilikeni. Mioyo yenu isikae migumu wakati neno linasemwa, mnalisikiliza, mnajifunza siku zote. Badilikeni, lichukueni kivitendo. Akafunua yote, akahakikisha wamemuelewa. Alafu wakafika kwenye kile kijiji. Walipofika pale, akajifanya anaendelea na safari yake. Alipokuwa anataka kuondoka, akamwambia hapana bwana, usiku umeingia. Zamani hizo magari kulikuwa hakuna, watu walikuwa wanatembea na miguu na ni usiku. Akamwambia bwana, kaa hapa, lala hapa, utaondoka kesho. Akamwambia sawa. Wakaingia ndani. Walipoingia ndani, walipokaa mezani, vyakula vya Wayahudi asilimia kubwa ilikuwa ni mikate. Wakakaa mezani. Alipokuwa wanakula, akabariki mkate. Alipowapa, walipokula tu, macho yakafunguliwa, alafu akatoweka. Maana yake ni kwamba yule Yesu tunapomsoma kwenye maandiko yuko hai. Ukiyazungumza atajifunua kutoka kwenye maandiko, atajitokeza. Ndio maana leo tukizungumza habari zake, wakiwepo wagonjwa wanapona, wakiwepo watu dhaifu wanapona, kwa sababu anajitokeza kutoka kwenye maandiko na anajidhihirisha. Akajitokeza kwenye story. Haleluya! Story gani unayozungumza? Inawezekana story yako inamfanya Yesu awe mbali. Inawezekana mazungumzo unayozungumza yanafanya Bwana asijidhihirishe. Zungumza story za kumfanya Yesu ajitokeze. Haleluya. Usizungumze story za kufanya Yesu awe mbali. Isaya anasema mimi nilikuwa na midomo michafu na ninakaa na watu wenye midomo michafu. Naomba Bwana akupe kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazungumzo yako kuanzia leo yabadilike, kwa sababu kila unachozungumza kinatengeneza tabia. Ukizungumza maneno ya Mungu, tabia zako zinakuwa za kimungu. Ukizungumza story za wizi, ujambazi na vitu vibaya, utakuwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Zungumza mema. Haleluya. Sisi ni watumishi wa Mungu, tuzungumze yaliyo nini? Yaliyo mema. Ukizungumza yaliyo mema, utaona mafanikio.